Niumbie moyo safi, imba Baba, na kuvunjika mbele zako, imba Baba, imba Yahweh. Oh, oh, yeah. Oh, oh. Wape Bwana sote.
Kipekee ambapo Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ni madhabahu mapya ya moto nyota namba 1, nyota moto namba 1. Wewe upone, yatateketeza laana zenu na moto apone. Haya madhabahu yamewekwa na Yesu, na yeyote aliyohusika kwa ajili ya madhabahu kuyajenga, Mungu atamuinua kwa viwango visivyotabirika machoni pa wachawi. Mungu anakwenda kutenda mema. Mungu anakwenda kukusaidia. Ufunuo sura ile ya 5 mstari ule wa 13.
Ufunuo
Soma kila mic.
5:13. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi
na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari
na juu ya bahari
na vitu vyote vilivyomo ndani yake,
na vitu vyote vilivyomo ndani yake,
nalivisikia vikisema,
na visikia vikisema,
baraka na heshima
baraka na heshima na utukufu na uweza
na utukufu na uweza na yeye aketie juu kwenye kiti cha enzi,
na yeye aketie juu kwenye kiti cha enzi,
yeye Mwana-Kondoo.
yeye mwana kondoo. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Makofi, mashangwe, vigelegele na nderemo. Hivyo na hivyo, mtu wa Mungu, kama kuna shida aina yoyote, tatizo aina lolote, Mungu anakwenda kusema na wewe ana kwa ana pale unapotii sauti ya Kristo Yesu. Weka mkono wako juu namna hii. Hiyo roho imesha kufa. Ndio maana unasikia kisungusungu, saa ingine kisungusungu, saa ingine unasikia tumbo linasumbua. Kimbia mbele mara moja. Nakuita mara tatu kwa sababu miwili juu. Inua mikono yako. Wewe ndio soja. Soja leo unataka upigane na Yesu. Inua mikono yako juu. Ati soja. Hakuna soja hapa. Soja ni nyota namba 1. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Na yuko mwingine pale wa kike naye ana mateso, kimbia mbele mara moja. Roho ya nyoka mara kwa mara unaiota. Unaiota hiyo roho ya nyoka yako juu. Soja. Yuko mtu hataki usome. Yuko mtu hataki, yuko mtu hataki usome. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Inataka kwenye damu yako. Hiyo roho ya nyoka. Hiyo roho ya nyoka. Leo lazima ipigwe. Leo lazima ipigwe. Leo lazima ipigwe. Na yapiga. Madhabahu yanayotesa vijana huyu. Madhabahu yanayotesa vijana huyu. Na amuru sasa yapigwe. Yapigwe. Kwa jina la Yesu.
Na machungu, nyota imeibiwa, kimbia mbele mara moja. Nyota imesha kwenda, wewe kaganda hapo na nyota yako imeenda. Unaganda hapo na nyota imeenda. Leo narejesha nyota. Inua mikono. Leo narejesha nyota. Leo narejesha nyota. Haya, huyu haya, iko nguvu ya Mungu inakwenda kushuka. Iko nguvu ya Mungu inakwenda kushuka. Hey, hey, hey. Haya madhabahu, haya madhabahu yatapambana, yatapambana, yatapambana. Ya kutumwa ile roho ya kuharibu katika chafu, achia, achia, achia sehemu ambayo umekamata na kuamuru achia, na kuamuru achia ile roho ya Shetani, ile roho ya Shetani, mikataba yote ya yule mwovu navunja, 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 navunja roho chafu iliyotumwa, nguvu ya giza, achia, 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 achia. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, kwa majini fire, kwa mapepo fire, Holy Ghost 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 fire. Nyota yako imechukuliwa, una mateso kwenye ndoa, ndoa yako haina uzima. Roho ya uchawi iliyosukuma mahali pale naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja kila roho iliyosukuma, iliyokukandamize, iliyokukandamize. Hiyo roho naiweka chini, hiyo roho naiweka chini. Majini ya Yele, majini, ile roho ya mizimu, ile roho ya mapepo, ninapiga, napiga, naamuru kabisa. Roho naiangusha chini sasa, naipiga, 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 naipiga. Hiyo roho naiua, huo mchawi wako anatoka leo katika jina la Yesu. Anaokamata kitu yako leo hii anaondoka, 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 leo hii. Kimbia mbele mara moja, kimbia mbele mara moja. Nataka kuvunja hayo madhabahu ya mitara. Kwa damu ya Yesu nikumbuke. Ufunuo 5:13 nikumbuke. Zaburi 136:9 nikumbuke. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Huko mahali hapo unaumwa ugonjwa wa aina yoyote, toka, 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 toka. Pambana, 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 pambana. Hiyo roho ya vita, roho ya kuchukua mwanao, roho ya mikosi, roho ya ukataliwa, ya kuonewa majini, roho ya mauti, ninakuamuru nguvu ya giza, achia, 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 achia. Weka mikono yako juu. Ya kibali lazima iwe na nguvu. Nyota yako ya maombi lazima iwe na nguvu. Nyota yako ya uzima lazima iwe na nguvu. Hata wakuroge, hata wakucheze, hawatakuweza, maana madhabahu ya nyota nyundo yanakutetea. Haleluya! Weka mkono wako juu namna hii. Wako hapa, nyota zao zimeibiwa, zimefifia, nyota zinaruka, zina nguvu, zinakwenda namna hii. Nyota zimepigwa, zimepigwa na magonjwa, zimepigwa na umaskini, zimepigwa na wachawi. Leo hii ninatangaza nyota kuinuka tena, nyota kuinuka tena. Haleluya! Hebu weka mkono wako juu. Nyota, madhabahu ya nyota, watu watarudishiwa nyota. Haya madhabahu niliyopewa na Mungu, nilikuwa sipo, nilikuwa Mwanza, lakini Mungu aliyoweka ndani yangu Viongozi wa kanisa ameniambia tufanye hivi, tufanye hivi. Nilipofika nikapata wamepiga hatua, nikawaambia hapa inaenda hivi, hapa inaenda hivi, halafu tukapiga magoti tukaomba. Oh, haya madhabahu ya nyota namba 1, haya madhabahu yana mafuta, haya madhabahu yana moto, haya madhabahu yatakausha vyote vilivyowekwa kwenye mwili wako vikutese. Sema amen. Sema amen. Weka mkono wako juu namna hii. Aliponiambia hawa watumishi ukaenda nao wakaacha kazi zao, mimi ni ombi langu Mungu, leo siku ya kwanza ya madhabahu, hebu anza na walioyaanzisha ambao ni viongozi, ukawainue kwa kiwango cha kuendelea kung'arisha. Nyota itang'aa, magharibi itang'aa, yako yatanenepa, utatembea kifua mbele, maana una Yesu. Haleluya. Akawavusa Waisraeli katikati yake. Haya madhabahu yatakuvusa katikati ya wachawi, katikati ya waongo, katikati ya waturutumbi, katikati wenye ila, wenye wivu watajinyonga, maana Yesu Kristo anakupitisha. Nitapita katikati. Haleluya. Weka mkono wako juu namna hii, sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie, lazima nitavuka. Weka mkono wako, sema lazima nitavuka. Ndoa yangu itavuka, biashara yangu itavuka, watoto wangu watavuka, huduma yangu itavuka, maana Yesu yupo, ananisikiria, madhabahu yananisikiria. Mimi nitameremeta, mimi nitameremeta. Bwana Yesu anameremeta na wewe utameremeta. Bwana Yesu anameremeta na ndoa yake itameremeta. Bwana Yesu anameremeta na biashara yake itameremeta. Bwana Yesu anameremeta na nguo yake itameremeta. Bwana Yesu anameremeta na uso wako utameremeta. Haleluya! Weka mkono wako juu, weka mkono wako juu. Nataka nikwambie, wakati uliokubalika ndio sasa, wakati wa neema ndio sasa, wakati wa miujiza ndio sasa, wakati wa kibali ndio sasa, wakati wa mchawi kufa ndio sasa. Nasema ndio sasa, nasema ndio sasa. Yule mchawi wa Sukumani atakufa, yule mchawi wa wapi atakufa. Sema amen. Weka msema Bwana Yesu nisaidie, madhabahu nipiganie, madhabahu nipiganie. Inua mikono yako juu, sema madhabahu nipiganie. Yuko mama mmoja ambaye amekuja, mtoto wake shetani ameua miguu, hata kutembea tembea, hata kufanya sports ground. Saa hii mtoto wake atembei, unahangaika. Nataka nikwambie, yule mchawi wako anaenda kushughulikiwa, na huyo mtoto wako anaenda kupona muda sio mrefu. Sema amen, sema amen. Weka mkono wako juu. Kama uko mahali hapo, njoo wewe mwenyewe. Kimbia mbele mara moja. Huyu mama ambaye mtoto amemtesa, ni mtoto wa kike, amemtesa, amemhangaisha. Kimbia mbele, kimbia mbele na usikilize kile nakwambia. Mtoto wako atembei, kimbia mbele. Nasema kimbia, ni kukimbia. Haya, unapokimbia namna hiyo, sasa nataka hebu tulia pale, twende taratibu. Haya madhabahu yatashughulikia kila mmoja. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Musa aliambiwa fua kiatu, mahali hapa ni patakatifu. Mahali hapa fanya nini? Fua kiatu, fua kiatu. Nataka nikwambie, ukifua kiatu wewe njoo mahali hapa kwenye katikati ya msalaba, tulia, piga magoti, sema mchawi wangu leo lazima uachie mtoto wangu. Nisikilize, huyu mtoto ni nguvu ya giza. Sehemu anavuka matatizo yako nyumbani, anakuwa kilema, hebu niambie, mpe maji.
Weka mikono yako. Huyu mtoto anakuwa namna gani?
Mtoto atembei, mtoto nageuza kwa kitanda, mtoto napeleka mpaka chooni, mtoto ninamuosha kama mtoto mdogo.
Hatembei. Mpaka chooni unamuoza kama mtoto mdogo. Madhabahu, madhabahu. Niseme nini? Mtoto anatembei, mtoto atembei, mtoto anamuoza, mtoto anajinyea, mtoto anahangaika. Oh my God. Ha, ha, ha. Wewe sema madhabahu ya nyota, saidia mwanangu. Hebu tulia, msiende, unajua hapo na tulia, tulia. Madhabahu ya nyota moto. Oti, oti, oti mbinguni. Madhabahu ya moto, moto nyundo. Mimi Askofu Ken Sala ninatembea kwa magoti nikisema mtoto atembee kwa miguu. Watu wote tuseme amen. Huyu mtoto yuko wapi? Yuko wapi? Ulimletaje? Ulimletaje? Ehe, na hapa ndani ukamfanyaje? Atembei kabisa. Atembei. Hebu nisikilize. Nisikilize wapendwa. Ukiwa umeinua mikono yako juu, Baba anakuja kwako mara saba. Amelia sana, nami namfuta machozi na kuamuru mchawi afe na mtoto atembee. Sema amen. Sema amen. Mtoto anaitwa nani?
Lydia Nyaboke.
Lydia Nyaboke, simama kwa miguu yako, kimbia hapa. Kimbia, simama. Mwache, mwache, si kimbia. Sema amen. Haya ni madhabahu. Watakuja na magongo yao watayatupa. Watakuja waone, wataona. Watakuja wameroga, watafunguliwa. Wanakuja wana mapepo, watafunguliwa. Wanakuja wanafunguliwa. Haleluya. Haya, Lydia njoo. Njoo. Njoo, njoo, kanyaga haraka haraka. Kanyaga haraka haraka. Haya, haya, toa viatu, toa viatu vyako. Kanyaga hapa juu. Kanyaga hapa juu, kanyaga. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tembea mama, simama. Simama na mwanao. Simama, kimbia, kimbia mpaka pale. Tembea, tembea, tembea na mama yako. Makofi na vigelegele. Weka mikono yako miwili juu. Amefanya nini? Nini kimetendeka? Nini kimetendeka? Nini kimetendeka? Nini kimetendeka? Nini kimetendeka? Ametembea. Ametembea. Mtoto wako ametembea. Inua mikono yako miwili juu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Hebu tembea ukija kwangu ukisema asante Yesu. Hebu tembea ukisema asante Yesu. Hebu tembea ukisema asante Yesu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninakamata nguvu zote za yule adui. Ninaangusha chini kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Wote tuseme amen. Amen. Wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Amen. Unasemaje mama? Utampa Mungu nini?
Sina cha kumpa Mungu, lakini nitamtumikia siku zangu za maisha yangu.
Tembea mpaka pale kwenye pipa. Endelea kusema asante Yesu, mikono yako ukiinua juu. Endelea kusema asante Yesu. Si tembea kama askari, kama askari. Sasa hivi Rusia inapigana na Ukraine. Sasa askari anainua tembea, tembea, sema asante Yesu, kimbia. Haya, ruka juu, ruka juu namna hii, ruka juu, ruka juu zaidi, ruka juu. Kwenye msalaba.
Yes.
Weka mikono yenu juu, sema leo kitaeleweka.
Leo kitaeleweka.
Sema leo kitaeleweka.
Leo kitaeleweka.
Sema leo kitaeleweka.
Leo kitaeleweka.
Hebu kaa pale. Huko ndio nakukalisha kwenye madhabahu. Kaa hapo, sikiliza injili hapo. Weka mikono yako miwili juu.
Na we mama, nini shida? Anasumbuliwa miguu.
Saa nyingine anatembea, saa nyingine anakaa tu chini atembei.
Hatembei, yuko wapi?
Nilimwacha nyumbani.
Kwa nini ulimwacha? Kimbia kwenye madhabahu useme nikifika nyumbani nipate mwanangu ni mzima. Sema nikifika nyumbani nipate mwanangu ni mzima.
Ninamshukuru pia Mungu. Nikifika nyumbani Baba nikute mwanangu ni mzima kwa imani Jehova Nisi, katika jina la Yesu mfalme wa ajabu Mungu. Hata Baba nikifika nyumbani Baba nikute familia yangu ni nzima, Mungu wangu wa Israeli. Mwanangu awe mzima, Mungu wangu Jehova.
Akifika nyumbani hakutane mchawi wake amekufa na mtoto anatembea. Mume wake ameondoka na mtoto anatembea. Haleluya! Haleluya! Hey! Kotoroboyanda, rimbo zorobokea, kele kekesekemea, indobo zoroboyanda, mako sokorobokori.
Wewe ndio mtetezi, wewe ndio unaweza Jehova. Naomba Baba nikifika nyumbani nikute mwanangu ni mzima kwa imani.
Walimkamata, wamemwachia. Walimkamata, wamemwachia. Waliokamata mwanae wamemwachia. Sema amen. Weka mikono yako juu namna hii. Nipungie mkono wako juu namna hii. Sema Bwana Yesu watosa. Sema Bwana Yesu watosa. Sema Bwana Yesu watosa. Hebu inua mikono yako. Yuko mmoja mahali hapa ananyongwa na mapepo, anagaragara, yamemtesa miaka mingi. Hebu simama pale ulipo. Nataka niseme neno moja. Madhabahu yako kuua mchawi wako anaokuruhusia matatizo. Naona yuko pale, mara anajing'ata-ng'ata ulimi, mara ananyongwa na kitu asiyojua, mara anapelekwa kwa mzee. Nasikia ni heri uondoke duniani, kimbia mbele. Unanyongwa na kitu usiyojua, unakandamizwa na kitu usiyojua, kimbia mbele mara moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwingine anaumwa kichwa sasa hivi. Oh. Hebu weka mikono yenu juu namna hii. Wewe Shetani, nyota ya utawala inarudi, nyota ya baraka inarudi, nyota ya ushindi inarudi, nyota ya utele inarudi. Haleluya! Weka mkono wako juu namna hii. Nataka nikwambie, walitangulia walikusema vibaya, leo anakuja Masia, anakusema vizuri, anaisema ndoa yako vizuri, anasema watu mume wako vizuri, anasema mtoto wako vizuri, maana nyota inainuka, nyota inainuka, nyota inainuka, nyota inainuka, nyota inainuka. Haleluya, haleluya, shangwe na vigelegele, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Weka mkono wako juu namna hii. Nataka nikwambie nyote inakwenda kufanya kazi. Haya madhabahu yana gharama yake. Ile gharama ya madhabahu huwezi ukaifananisha na gharama ya wazee wa kimila na gharama ya wachawi. Hii gharama iko juu, hii gharama ina nguvu, hii gharama ina nguvu. Haleluya! Hebu soma mstari wa 10. Zaburi 136 mstari wa 10.
Yeye aliyewapiga wa Misri
Yeye aliyowapiga wa Misri
na kuwaua wazaliwa wao wa kwanza,
na kuwaua wazaliwa wao wa kwanza.
maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyowaua wa Misri, Wa Misri ni wachawi, Wa Misri ni waganga, Wa Misri yeye aliyowaua yuko hapa, nguvu yake iko hapa, upako uko hapa, maono yako hapa. Yeye aliyowaua wa Misri na wako atawaua, nasema atawaua, atawaua nyumbani, atawaua kazini, atawaua shuleni, na wanao watanenepa nenepa.
Madhabahu yanakurudisha.